Have killed a lot. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Wadau, kuna tu venye Kenyans are creative. Ama not just Kenyans, kuna tu venye Africans in general are very creative. Juu kuna venye nimekaa chini nikafikiria kuhusu game fulani. I don't remember the name. You let me know game inaitwaje. Kuna hii game sana sana inapenda kuchezwa kwa alleys. That's the word nimekumbuka, kwa alleys. And I don't know if alleys makes sense, but you go to a certain room, alafu kuna two line, smooth line, alafu mbele kuna tu vitu sijui na kwa sita zimepamba zimesimama hivi, alafu kuna ball turefu tukubwa, unaingiza mkono hivi, mkono tatu, alafu unachukua hii ball unairusha kwa hiyo kibarabara, inaenda ina roll ina roll inagonga hiyo, inafaa kugonga zile ball, ikigonga hizo ball zote zianguke, umewin. Ikigonga hivi ibaki moja, you are supposed to get the next attempt ugonga kamoja kaanguke. And kuna watu wameingia hii game sana, sijui game sio game inaitwaje. And imagine we have our own, as Africans we had our own version of that game. And I was like, who sat down akafikiria kuhusu kitu kama hiyo? And to surprise you, even the things we used to use, like vitu tunatumia kucheza hiyo game. The first paraphernalia was battery. Yes, that's right. Battery ya kawaida, Eveready. Aka picha ya Eveready, mtu anafikiria ati Eveready for no, naongelea kuhusu Eveready ya battery. Alafu hiyo game si Smash, wallahi we, si Smash. I'm sure si Smash. Kama ni Smash mtaniambia. Na I'm sure kuna mtu anafikiria ni hiyo nyingine ya. So you need Eveready battery, na ni battery zimeshafanya kazi, zikaumwa umwa vizuri, zikachoka vizuri, ikasema officially hii haifanyi kazi. So people used to get, I don't know kama ni 12 kama ni ngapi, but it was not less than 7 batteries. Alafu unazipanga, like unapanga batteries zako in straight line. 1 2 3 4, hizo kama ni 10 unapanga 10. Alafu the 11th one, yes, it was 11 batteries. A coin from 11 football players. So 11 batteries unapanga, alafu the 11th unaweka hapo mbele. So unapanga 1 2 3 4 6 7 9 10, alafu unaweka ya mbele hapo. Your opponent does the same. Anapanga zake. And to make it more realistic, people used to have a same color. Like kama zako ni red, zako ni red zote, even the ya mbele ni red. Ule zako zinakuwa blue. So unapaka zako blue zote, alafu ya mbele pia ni blue. And then you used to step mbele ya hiyo ako kamoja, you step mbele yake. Alafu unalenga kushoot down ama kuangusha za the opponent. The opponent pia anachukua zako, anachukua mawe. We used to have a mawe flat. Do you have mawe flat? Mawe flat hivi. That mawe flat. I don't know kama you, I'm too old. Wafula, am I too old? Juu na explain kitu yenye utasema hatujaicheza hiyo. It used to be a game wallahi, and it used to be one of the best game. Like it used, like unatafuta kitu flat, unatafuta mawe flat, alafu unarusha. Unarusha hivi unagonga za opponent. Ukishagonga za opponent, pia opponent mwenye zake zitaangusha za kwanza ame lose. Like ukiangusha zako zikiangusha zote chini za kwanza ume lose. And yule mwenye ameangusha zako atakuwa amewin. And it was a big deal, like it was a, and at, there's even a time people used to even bet on money. Like mtu akanasema nikiangusha zako unanipatia 2 bob. Yeah, that time 2 bob was a big deal. So ukipata 2 bob, hiyo ni switi nne. Yes, because switi ni sumu ama patco. But then, oh God, I'm too old. Patco. Alafu na biscuit za sumuni. Ah, wallahi tumetoka mbali. Tumetoka mbali. So I was like, how did you come to that, to get to that kind of creation, like creativity? Tunafikiria mpaka to like, and even like wallahi, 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 Kenyans are very creative, and just Africans are very creative in general. And yeah, you can try it with your friends. Last time tuliongea kuhusu mambo na Hop, Step and Jump. Wakasema wallahi hiyo game iko fiti. Watu wamejaribu, kuna watu wamejaribu jaribu. And nimepata jina ya the king extender, the king of Hop, Step and Jump. Alikuwa anaitwa extender. Like if you are the king in the previous game, in the previous day ama in the previous game, like kama wewe ndio uliruka the farthest without stepping on the sticks. Yes, without stepping on the stick, wewe ulikuwa unaitwa extender because you are the person extending that you're the upper stick, your stick ya mbele. So ukiwa the winner, wewe ndio una jump the farthest and any other person ana fail, kuna venye wewe ndio utakuwa the king, alafu wewe ndio utakuwa extender in the next game. Wadau, welcome to yet another episode of Makers of the Music Industry.
Celebrating the modern icons. We, tunasonga. Tunasonga kama kitu ingine, like we are moving like something else. So far so good. Wallahi ninafurahia the comments, the comment section. Wadau mnaingia hapo napata nabubujikwa na furaha, like na feel too fit. And nasema respect, Mungu awabariki, mzidi ita marafiki, ita mambogi, subscribe, comment, like, share na marafiki zako. Hii story ifikie watu wengi juu kazi tunafanya hapa ni ku appreciate, ku acknowledge na kuwakumbusha some of the icons ambao have made great great contribution in the music industry, and for some reason we tend to overlook ama we tend to sahau kuwahusu. Well, as usual, we can't forget, kama kawa kama dawa, lazima tushukuru St. Paul's University for giving us this opportunity yet again to shoot in this serene environment. Like hii environment iko fit, like sahi tu the air na breathe is a very fresh air, and I like iko tu fit. Like nashukuru sana St. Paul's for giving us another opportunity to shoot, and even the equipments, like wadau hatuna anything, but still they are giving us facility, equipments and everything, kuhakikisha kwamba tufanye nini, tumeshoot, waletea burudani kama hizi. Besides that, do you have any other thing? Yes. No. Twende straight to your story. Kwa hiyo leo wadau tunaenda moja kwa moja. Leo tuendi nje ya Kenya. Kama uko umepack bag ufika airport ili tuende nje ya nchi. I'm sorry. Chukua taxi, rudi nyumbani. Ingia matatu. Ama ingia Bukenya, Mkenya. Whatever it is, ama Guardian, twende Nyanza. Twende Nyanza in Kisumu. And in Kisumu specifically, I don't know the specific place wenye huyu jamaa alizaliwa, but alizaliwa in Kisumu, in Nyanza region. And the year was in 1994. So that means huyu jamaa ako na miaka kama 30, atafika 30 next year. By next year atakuwa amegonga miaka 30. So right, like sasa ako 29, by next year atakuwa amegonga 30. So in the year 1994 kuna jamaa wetu anazaliwa. Na I just have to let you know title ya show yetu inaitwa, like today's episode tunaita Hard Work Pay. Like hard work pay, but just does not only pay, it pays awesomely. And through the story of this jamaa tunaenda kuona truly but kwamba ukiweka hard work in what you do and uweke passion, then at the end of the day kuna tu venye itakulipa fiti. So the year 1994 huyu jamaa anazaliwa. Na anazaliwa kwa familia ya watu mbogi nyingine kadhaa, and anakuwa yeye ndio last born. Yeye ndio kwa Wajaluo wanasema yeye ndio chogo, like yeye ndio born. Like chogo translated to Kijaluo means born. So yeye ndio born. And being a born and okay, being a born, okay. Being a last born, and being that is a family ambayo 1994 ni, we can say it's a modern family. 1994 wakapiga miaka few years in Kisumu kidogo kidogo, waka travel, waka relocate from Kisumu to Mombasa in a town known as Mikindani. So in Mikindani is where this guy now akaenda akasoma, akapiga high school yake, akapiga miaka tu zake zote. And in the process ya kusoma, jamaa ana realize at the age of 13, jamaa ana realize kwamba kumbe anakuanga na talent. Na talent yake anajua kumbe ako so good with mashairi, and then sauti pia ako nazo, look pia ako nazo, lakini look kidogo kidogo bado hajapakwa mafuta. So anakaa funny funny, but yeye mwenyewe ana believe kwamba truly ako na gift. Na initially hakuwa anajiona kama yeye ni rapper because being that ulizaliwa 1994, by 2008 2002, one of the biggest artists by then were like the likes of 50 Cent, Eminem, eka hizo picha za watu mkubwa. Tushapiga picha zao hapa. 50 Cent, Eminem, like kuna venye ukiwa rapper kuna venye watu wanakuwa wanakutii. So jamaa hakuwa amejidiscover fully. Akaanza kupiga piga ngoma za rap hapa kule hapa kule. In the process anazidi zidi kupiga piga hivyo. At the age of 13 anazidi anapiga anapiga anapiga. At that time he was still in Mombasa. So in the year 2012 jamaa anasema, hii maneno ni ngori. Juu initially he was recording, he was writing his song, he was recording them, and then ikafika 2012 akasema, we, kuna jamaa nimekuwa nasikia ambaye ana promote talent. And this huyu jamaa mwenye our guy alikuwa nasikia, huyu jamaa anaitwa William Tuva, mzazi, like hands down William Tuva ame nurture so many Kenyan talent, like, and also across East Africa. Like back in the days, right now I don't know if kama William Tuva ni William Tuva. Like I feel like the current generation, like people wameanza kufuatilia William Tuva 5 years ago, they didn't get William Tuva that I experienced 10 years ago. Because that time he was like too big on young upcoming talent, and that's where he got his name Mzazi, like Mulezi, unaona. And at that time all the upcoming artists used to look up to William Tuva, because the moment William Tuva amekushika hivi, I'm telling you, the next day you are a celebrity, like hautawabahatisha. So jamaa wetu pia, being that that was the kind of person William Tuva was, akasema wacha mimi nitafute do niende wapi? Niende Nairobi. Nipate nani? Nipate William Tuva. Na juu nimeshapiga some of my content hapa, nimeshapiga record zangu kadhaa hapa. Wacha niende kwa huyu William Tuva na nimpatie CD zangu. Still guys, si hiyo CD unafikiria, ni hii CD ya ngoma. Utawekea tena CD just in case mtu akuona the last episode surely. Watch the last episode. Utafurahia. So akabeba CD zake, akapiga safari hadi Nairobi. Kutoka Mombasa hadi Nairobi. Fika huko katika harakati za kungojea ngojea William Tuva ndiye ampatie CD zake, akapata the one and only AVJ Baba Jalas mwenyewe. So yes, Jalas is also part of this story. Jalas akapatia ujamaa, and being that Jalas is a Luo and being that jamaa wetu pia ni Mjaluo, kuna venye walisema, "Wait a minute. AVJ Baba, mano hii that is that you?" So I'm sure that's how walipatana, waka like chemistry, jamaa akajitetea. And that time this guy, he was very very skinny. Akamjitetea akamwambia, mimi naitwa bla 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 na mimi ni msanii na niko na records kadhaa, nimekuja kuona William Tuva. This is the year 2012. Nimekuja kuona William Tuva. At 2012 tuko tunajua huyu jamaa ni nani, like ni jamaa tuko tunajua ni nani kabisa. So alafu in the process wakajuana na Jalas. At that time Jalas also like, alikuwa na rise, like jamaa alikuwa like alikuwa I'm not sure alikuwa anafanya kazi kwa station gani, but you can also comment kwa comment section umwambie, uniambie alikuwa anafanya kazi kwa station gani. So at that time akakuwa big deal, akapiga piga like Jalas, it was already a brand on its own. So in the process jamaa yetu akapatia Jalas CD zake, still the CD za ngoma. Alafu akapatia Jalas, Jalas akasikia ngoma zake akasema, "Eh, kijana, kuna tu venye unaweza, lakini the kind of music you're doing si ideal for you. Instead of doing rap, why don't you sing? Because sauti uko nayo and with a little bit of coaching here and there you can make it." Jamaa akasikia advice ya Jalas, surprisingly akamwambia, "Well and good, kama utanisaidia, kama utanipatia support, mimi nitafanya kitu utaniambia." So Jalas akamwambia, "Chill nyumbani, nitakupigia simu nikwambie what next." And true to Jalas words, and special mad respect to Jalas, because pia amekuwa one of the greatest contributor, like Masauti, without Jalas becoming in the picture, I'm pretty sure kuna venye tungejua Masauti venye tunamjua right now. So Jalas, true to his word, after few days ama few weeks akapigia jamaa akamwambia, "Jamaa vipi, hebu kuja bana." Wakapatana mahali wakaongea wakaongea, you know, now you need a producer, you need somebody to produce for you good music. It doesn't mean to say that people producers from Mombasa wako wana produce ngoma fiti, but now being that amekuwa amejirediscover now that you want to go as a singer, akaamua kufanya nini? Akaamua kuambia, now you need a good producer. Akamwambia, choose between wazito wawili. Mzito wa kwanza ni so akaambiwa chagua between wazito wawili. Mzito wa kwanza ni the one and only Wyre the Love Child. At that time Wyre the Love Child was now moving from being a full-time performing artist to a producer. So akaambia choose between Wyre the Love Child and Dr. Eddie. I believe you know Dr. Eddie from the Dreamline Entertainment Music. Dreamline Music Entertainment, kitu kama hiyo Dream, but anatoka he is the person, the owner of the label known as Dreamland. So being that Wyre the Love Child was a little bit busy according to our guy, akaamua choose Dr. Eddie, who apparently happens to be a Luo. So I think also that convenience, it's easy mtu mwenye mnasema lugha moja naye akuelewe, being that una come, unajua, I don't know, I'm not saying anything, but still this guy was comfortable ama he chose Dr. Eddie to be his producer. So akakuwa signed under the label, and in the process wakatoa ngoma kadhaa, and in the year 2016 wakatoa album yao ya kwanza, and this album ilifanya fiti, like kila mtu akajua, wait a minute, hey, huyu jamaa ako na talent. Kila mtu akamnotice. Afanya ngoma fulani na Khaligraph Jones, the OG mwenyewe. Na hiyo ngoma ilienda ikahit, ikakuwa successful, like ile ngoma iliweza vibaya sana. Ni ngoma yenye ili introduce huyu jamaa wetu kwa music industry. So ili nisiwaue na suspense, najua nimepiga around the bush sana. Bush. Okay, sawa. Nimepiga around the bush sana. The guy tunaongelea kuhusu leo ni the one and only Otile Brown. That's right. Otile Breezy, aka Jacob Obunga. No, the other way around. Jacob Obunga, aka Otile Breezy, is the person tunaongelea today. And for me, growing up, kuna tu venye Nimeona Otile Brown akiwa somebody, akiwa nobody according to people, the people quote success. Nimeona akiwa like just a normal teenager, and right now he's a full brand. He even have his own record label, Just in Love record, Just in Love something. Utaniconfirmia, but Just in Love something. Entertain, and actually, and also the people amerecord kwa label yake ni watu ambao wanafanya vizuri, the likes of Lexil, the likes of Jovial, like hao ni wasanii pia ukiwaangalia ni wasanii wenye you can tell that truly hao wasanii wako na somebody who mwenye ako na kichwa mzuri behind them, like they have a good team behind them. And Otile Brown, like from the first song ali produce to the last song ambayo aliproduce recently, like huyu ni jamaa mwenye you can really tell that this guy is really working hard, he's really putting in the hard work. He's like, and amekuwa so true kwa grind yake, like ame maintain hiyo grind yake to an extent whereby as we are going for COVID-19, he hit one of the, like ali make one of the first, like ali hit very very crucial milestone kwa career yake in the music career. Like he was one of the very first artists to get 1 million subscribers. It's not easy. Like he got 1 million subscribers mbele ya like the likes of Khaligraph Jones, like any other artist unaweza kufikiria ni mkubwa Kenya. Even Sauti Sol aliyoshinda, like he got 100 million, 1 million, that story, 1 million subscribers. And since joining YouTube in 2016 to date, he has over 253 million views. You can imagine how crazily this guy has like amependwa na watu, and no, amependwa not because that kuna venye akona like something extra, but because ame put in the work and ako the right team behind it, the right, akona the right support system behind it. This guy, hebu weka picha yake akiwa bado ni hustler, eka hii side, alafu eka picha yake sahi kama ako mafutani, like kijana sahi ana feel fit. And before watu waende COVID, he used to have a shoe collection shop somewhere in Nairobi, if I'm not wrong. No, in Mombasa, if I'm not wrong. Now that shoe, like mpaka ifike mahali come from a nobody to an extent whereby you can own a record label, you can own a shop, uko na magari, uko na, nilikuwa nataka kusema uko na bibi. Nikakumbuka super director ako single. Okay. Hata mimi. Okay, so and that thing is very funny because mambo na bibi, because he's one of the biggest blow kwake in the music career yake, because we all know alidate the one and only Vera Sidika. Yeah, akavek Vera Sidika, alafu we know the 2 minute man stories and 2 minute man and other stories. So like kuna tu venye hiyo relationship yake na the breakup ilimu affect, and even the aftermath of that breakup ilimu affect. But still, even after that, he aliproduce one of the best, like one of his best album yenye nafurahia, the Just in Love, yenye akiwa na Tuturosa, akiwa na kuna Tuboxer. People are like, mbona unatuproducia ngoma na album photo yako uko naked? Like I was like, guys, wait, achana mambo na album photo, listen at the song. The likes of Regina, the likes of like there's a ngoma aliitwa Regina, which hebu weka Regina. That hiyo ngoma iko moto bana. Ah, hiyo ni moto. Then another anatoa ngoma tena hiyo alitoa hiyo, if I'm not wrong, alitoa hiyo ngoma na the one and only anaitwa nani? The one I'll get the name. Apart from that, alitoa ngoma na like the likes of Juma Jux. Then alitoa ngoma na like Khaligraph Jones. Alitoa ngoma na our first icon of this show, Timmy Tdat, Wembe. Like ametoa ngoma kadhaa, and even I'm sure some of these ngoma imechezwa kwa so many weddings. Chaguo la Moyo, alafu which other songs, like ametoa Kistaarabu, like ametoa so many good songs, like so many, so many good songs. Like ni ngoma zenye ukiplay hii moto, ukiplay hii moto, hakuna ngoma yake you can say hii haikuwa hit ever. Like kuna tu penye ngoma zake tu kuna, you can, if you look at the lyric ability kofiti. Actually kuna pia ngoma yake Woman, ngoma ametoa na Harmonize.
Aisha, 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 mzuri kama kachoro, bodi kakupa Mola.
Jamaa, kuna tu venye the moment alipata the right support system and akapata his, akajigundua vizuri, that guy have never looked back. He has never looked back. All the songs anatoa hii moto, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, zaidi ya sijui kama kuna kitu kama hiyo, but yes, that's how serious that guy amekuwa in terms of production. And with that, for me, being that it came from somebody like this, utawekea picha yake akiwa hapa, alafu to somebody who is now all this, can tell you that truly if you put in the work, then it will pay you, not just pay you well, but it will pay you awesomely. Like it will pay you so well. It will not just pay you, it will pay you so well. And over the years, My love for Otile Brown and his contribution in the music industry, because thanks to Otile Brown, the likes of Lexsil, currently ni big artist sahi. They actually, Lexsil aliacha, alitoka kwa hiyo record label ya Otile Brown for I don't know whatever reason, but also Jovial pia alitoka kwa record. But the artists, even on their own, they are ni watu ambayo they can also wanaweza kulea other people, unaona? So and also looking at the way he composes his music, the likes of still Lexsil, you realize kuna tu venye you can resonate, kuna tu ngoma yao haiko mbali na ngoma za Otile Brown, and that's even what makes Otile Brown even more an icon in today's show. Now we want to send a special shout out to the one and only Otile Breezy, my one. Antonga nani? Antonga nani? Antonga nani? Ako na jina lingine ya utani. Antonga nani? Badman Shivu. Yes, Badman Shivu. Special respect and mad respect to you, Badman Shivu. Brother, I'm giving you a lot of respect, a lot of accolades. Like, I wish ningekuwa na trophy ningekupatia ndio hii. Imagine when people are complaining ati hakuna kazi during COVID period. Like huyu jamaa alikuwa mafutani tu mbaya. Like, alikuwa na fry, like alikuwa tu mafutani, like juu alikuwa like, and then another thing, I think God amekuwa so good to Otile Brown. Amekuwa so good because you can imagine when people wanasema hakuna do, that's when pia unatoa do yako. And I was sharing a story with my sister, nikamwambia, but hey, do you know venye Otile Brown ame make a big contribution in the music industry? Akasema, "Wait a minute, not just big, very big." Nikamuuliza aje, akaniambia, "Do you know who was the first person kutoa ngoma ya mambo na quarantine? It was Otile Brown." Yes, it was Otile Brown. Akatoa ngoma during COVID, unaona? Alafu even the Wasafi akatoa, actually yes, exactly. Even Wasafi akatoa ngoma ya quarantine, even Zuchu akatoa ngoma ya quarantine. He was one of the first people who told people, he was one of the very first artists kuambia other artists that imagine hata ukiwa makejani you can still produce a ngoma na ufanye nini na iuze.
Wimbo siwezi remix nichukue tu ikuwe yangu. Song inaweza kuwa yangu. Sikudhani kama ungeweza fanya mambo haya.
Dusuma, like Dusuma was, he got like one of the biggest views in, and I'm sure right now in the check, I'll check in the comment. Like I'm sure, I'm very very sure that hakuna ngoma imeshinda Dusuma in terms of views. And that ngoma, it was the simplest video, like it was the simple, because pan and record tuma, pan record tuma, alafu tafuta super director na wajoinia, upload YouTube na ika hit because the ngoma, so ngoma ilikuwa moto sana. And the story of Otile Brown, I'm sure it will be, tutaifanyia justice the day tutaita Otile Brown kwa bench, tumkalishe chini, tumuongeleshe tu, atupatie story alizaliwa, like details day by day, like ilikuwaje kuishi Mombasa, ilianzaanzaje, alipata hiyo do yake first do ya kuproduce this first song, like tujue details zote, akiandika ngoma yake, like akiandika ngoma like my, like Chaguo la Moyo, what was this behind his mind, like what was behind that, what is the inspiration behind that song, akiandika ngoma kama like we only want to know how was it, how, because people wanaona tu the rosy side of Otile Brown and wanasema, "Ah, no, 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 he has a looks, akona rangi ya thao and blah blah blah." I'm like, but wait a minute, do you know, but, because I'm sure it has not been easy for Otile Brown. And talking about another thing about Otile Brown, even the type of fashion people were nowadays wanavaa siku hizi, watu wako na hii style ya don't touch. So super direct, unajua mambo na don't touch haifiki chini. Otile Brown is the first one that, actually I don't know if he's the inventor, but he's the one of the popularizer, like kufanya ikuwe popular, kufanya like, wait a minute, unaweza kuvaa kiatu bila socks na ufight don't touch na ikuwe moto na ikuwe pipe kiatu, like, and even there's a way that his fashion taste ime even imeshape other artists venye wanavaa, unaona venye anajibeba, like ame contribute in the music industry in so many ways. And I think venye nimesema tu, story ya Otile Brown ni story yenye tuwezi piga within like a 20-minute show. Ni story yenye one day tutapiga kaa chini na yeye tupige, like tukue na the whole day tupige story kuhusu Otile, tujue, to document properly. So alianzaje, ikakuwa aje, even that day ili ifikaje aje akapata na Jalas, na ilikuwa how was the Jalas reception. Apparently, talking about Jalas, walikosana at some point na Jalas, and nilisikia an interview akiwa Jalas akiwa bado present at Radio Maisha, when they were talking about that grudge, wakasema issue kwa nini, waka mend maneno, wakamend issues zao, wakapiga ngoma zingine moto moto. And in this show, venye nimesema, we just want to appreciate, acknowledge and respect the work, the effort that Otile Brown amefanya. And if you look at the people amefanya collab nao, like ni mtu mwenye anafanya collab na wewe na akurudishi nyuma.
Ama like ni mtu mwenye anafanya collab na yeye na akiinuka unainuka. Alifanya collab na the likes of King Kaka mwenyewe. Ile ngoma yao, sijui ngoma inaitwaje.
Ina maana gani uwe na msichana mrembo dunia nzima na kupendi alivyonipenda yule, alivyonipenda, alivyonipenda.
Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sempendaga. Na
That ngoma was a hit. Another thing ngoma ilipiga, nakumbuka alifanya collab na nani tena? Alifanya even collab with one of the ladies napenda. Sitaki kusema wa mama. Juu atasema ati oh, oh, oh. But kuna ngoma yenye alitoa na the one and only Sanaipei Tande. If Sanaipei, if I'm not wrong. Utaekebuka ngoma ya Sanaipei hapo. Unaona? Eka gani? Eka ya anaitwa nani huyu jamaa? Anaitwa nani huyu jamaa? Huyu jamaa lazima nimseme. Anaitwa nani? Huyu jamaa wewe ni mwema. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nafasi yote moyoni nimeshakupa wewe. Weka hiyo ngoma namba moja moja moja. Alitoa ngoma na huyu jamaa. Imagine, I know the artist. Anaitwa nani?
Takapati alijaliwa kithamini, hivi ni kwa nini?
Hakika mwanamke akipenda kweli tapigana vita vingi, ainusuru penzi.
Kidum, yes. Kidum. Mtu alikuwa anamchomea anasema ati wewe ni dum ndogo, wewe ni Kenyans. Kenyans, can you go to hell? Surely tuko na ticket. What are you waiting for? Ati wewe ni dum ndogo. Ngoma ni moto. So guys, that brings you to the end of today's episode, episode 4 of Makers of the Music Industry, celebrating the modern icon. Nawapenda walai. Muzidi, kama mtajui kuhusu hii channel, makosa yako, venye mkurugenzi anapenda kusema ni makosa yako. And venye pia mkurugenzi anasema you are not ready. Yes, you are not ready. Juu walai tuko na story elfu na like elfu na like, and the good thing, the unique thing about our channel is that we talk about this artist in our own perspective. Alafu also we will give them a chance to tell us things zenye hatujui, like we are just starting that, we are each scratching the ground, the surface. Alafu hopefully when we get to a level where we have good numbers, and how long that takes is fully dependent on how fast you are at commenting, subscribing and kuambia mambogi wakuje, tukue wengi. Tukiwa wengi it's easy kumwambia majamaa wako wanakutaka, kuja tupigie story hapa. Alafu tu document maisha yao wasanii so that even their grandchildren wanajua budangu alikuwa mnoma. Unaona? Alikuwa 2 minutes lakini alikuwa mnoma.
I don't want peace. I want problems always.
Mos Jacob, Mos, Jacob, Mos. Pole Jacob. Situmalizie hapo. Imeweza walai. See you in the next episode. God bless.
Vicky Bandes.
Kunguru atakalishwe nyumbani atoka. Katili huna nafsi, huna huruma, hata kwa ushahidi macho nilifumba. Sikutaka kwa mimi niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa, kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Iweje wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango ya kufunga ndoa. Jeraha subiri lipone, bado naliuguza.